Mbona kama tumeingia homa? Hawajampokea makamu walo? Mmempokea kweli? Basi ahisi eti kidogo. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Inshallah. Asanteni sana. Muda umekwenda. Na Uzi na mambo yake ya kiuzi uzi. Lazima tuwahi tuondoke. Lakini Mheshimiwa Makamu weupe leo eh? Ya Allah. Ya Allah. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wa mkoa, Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo na viongozi wengine wa ngazi zote na wanachama wenzangu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuonesha siku ya leo, akatuamsha wazima na mapema tukafunga safari tukaja Uzi. Tumefurahi sana kuonana nyie kwa mara nyingine tena. Sikusudii kusema mengi kwa sababu ya muda, lakini kama alivyosema Philip Habib Salum Bimani, nataka na mie nisimame tu mnione, lakini mimi nashukuru tumeonana, na labda leo nitumie fursa hii kuwashukuru tena Mheshimiwa Makamu katika watu waliofunga safari wakaja Mkunazini. Tena walikuwa wengi kuliko hivi, maana pa kuwaweka nilikuwa sina. Walikuja kuonesha mapenzi yao na kuja kuniombea dua, na dua zao leo ndio naweza kusimama hapa, alhamdulillah. Kwa hivyo hawa ni watu wapambanaji, wapambanaji hasa. Kama walivyokueleza wenyewe, wangelikuwa watu wa kuyumba, wangelikuwa washayumba, kwa sababu kisiasa eneo la Uzi, na si kisiwa cha Uzi kwa ujumla wake, ili eneo la Uzi ukitoa ng'ambo lilikuwa kama vile ni pahala ambapo wako peke yao katika jimbo tangu likiitwa jimbo la Koani. Walikuwa panataka ujasiri kuunga mkono upande walioamua kuunga mkono, lakini ni upande wa haki, na wao wakabeba kila mashaka na idhilali kwa sababu ya kusimama na haki. Na kama walivyosema moto uliopita, siku zote ukisimama na haki basi mashaka yanakuwa makubwa. Mifano iko mingi, atakuja kuizungumza makamu huyo, sitaki kumtolea utamu wa maneno yake, lakini anachosema ni kwamba idhilali ilikuwa kubwa, lakini wamesimama kama msimamo. Kasema Bimani, tunaanza harakati, na mimi ndio kama mara yangu ya mwanzo kuingia Uzi, tulikuja kutafuta wadhamini hapa, baada ya kwingine kote kutishwa, lakini hapa tulipata wadhamini. Wala hatukuwa na mipango ya kuja hapa, Mheshimiwa Makamu, tulipangiwa kwingine, lakini tulipokwenda kwa sababu ya vitisho tumeondoka, tukaambiwa twende Uzi, huko hata bila taarifa watu wapo. Na naam, tulipokuja tukawapata watu. Kwa hivyo Uzi ina historia yake, lakini kabla hata vyama havijaja, wametaja hapa, sisi tulikuwa na wazee wetu wawili walikuwa masomo wa aina yake hapa, Bwana Juma Haji Mungu amrahamu na Bwana Haji Juma, wote watokea Uzi, ndio wazee wetu Mheshimiwa Makamu tulioanza nao harakati. Tena hawana chembe ya uoga, wakati huo kiza.
Wamekumbana na kila hilaki akiwa wamesimama. Tunaanza tunataka wanawake, tukakabidhiwa Biasia, na mpaka leo ndio maana tunamjua sote, hajanyanyukia anamjua kwa sababu hajawahi kuyumba. Kwa hivyo anachosema haikuwa kazi rahisi kusafiri safari hii. Sisemi kuanzia 92 kama walivyokuambia wenyewe, tangu wateo kama huru haina nia. Tunasimama harakati sisi wengine wanafunzi skuli, basi tunakutana na watu kina Bwana Haji Juma hawa wanakuja mjini, wakuja kuchukua habari na kuleta habari huku na huko kuzileta mjini. Kwa hivyo wamepambana sana hapa, zaidi ya miaka 30 wamepambana. Kwa hivyo sisi ni faraja kwamba kuwaona wenzetu, na mimi nitumie fursa hii kusema kwamba tunajua kama alivyosema Sheikh wangu kule, mashaka makubwa, lakini si ya peke yenu. Kila ambapo wametafuta haki mashaka haya yapo. Ukienda Pemba wanalia hivi hivi, tukienda katika maeneo mengine yote Tumbatu inalia hivyo hivyo, lakini ndio kupigania haki. Sisi tunaamini inshallah tukifanikiwa tunapata hapa, lakini pia tunaamini wale tunapigania haki na fungu letu liko akhira linatusubiri. Sababu tunapigania watani wetu, nchi yetu, kama alivyosema Bwana Haji. Kwa hivyo nakushukuru sana, nimefurahi, nikutieni hima na moyo, tusirudi nyuma. Tukirudi nyuma tutakuwa tumewasaliti wenzetu waliokuwa wametangulia mbele ya haki. Wamekumbana na wao kila mateso mpaka wengine wameaga dunia, lakini katika hili hawakuyumba. Na sisi tuwahidini upande wetu huku tumeshikana. Ndio maana maneno, fitina, kila ni kawaida. Na ukiwa huku kawaida wewe kutupiwa, maana ni kama jau, kila mwenye lake atarembea tu. Lakini si yeye ukishakubali dhima ukubwa unakuwa ukubwa jao. Sio unasema Swahili, unapokea tu. Lakini uhakikishie pamoja na yote tumeshikana pamoja. Na tunaomba kama tulivyoshikana sisi, tulimshika Maalim Seif, sasa tumemshika Mheshimiwa Othman. Na tumefurahi kwamba mmempokea na mmetuhakikishia kwamba mtampenda kama mlivyompenda Maalim Seif, mtamsaidia kama mlivyomsaidia Maalim Seif, mtampa kila msaada, au sio? Na sisi upande wetu tunakuhakikishia tuko safu pamoja, kwa tunakuamini kama sisi na nyinyi mshikane, wala asije mtu akakuteni maneno yote ya chokochoko. Huku kote tuko pamoja, tumeshikana. Mtu anakuja na chokochoko, mrejesheni chokochoko zake mwenyewe anakotoka nazo. Sisi tuna lengo letu. Lengo letu nini? Tunatafuta nini? Nchi yetu. Asanteni sana.
Huo ndogo ndogo.